Ndugu mtazamaji, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Ninakuletea ujumbe ambao Yesu aliniambia niupeleke katika ulimwengu mzima, japo nitasema kidogo tu. Aliponitoa katika kazi yangu nilikuwa nikifanya ya utalii, aliniambia kwamba waambie wanadamu wote wamrudie yeye Yesu. Mambo yameharibika sasa hivi, watumishi wamekuwa ni wachawi, kazi aliyowatuma wameikataa, na watu wengi wanaangamia. Yeye Yesu anawapenda na sio kwamba hawapendi, tatizo ni watumishi wanaokataa. Wengi wamekuwa wachawi, wamekuwa Freemason. 98% ya watumishi wote katika ulimwengu mzima si wa kwake wala hayupo na yeye, na amekwisha kuachana nao kwa sababu aliwaonya wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mambo mengi sana, lakini nitakwambia kiasi. Mengine utaingia katika website ya www.prophethebron, utaingia kwenye blog na kwenye vitabu utavisoma vyote vile. Ni Yesu ameniagiza niueleze ulimwengu mzima. Amenituma ni ukomboe ulimwengu wote na watu wote wamrudie yeye, na kazi hii ataifanya yeye na hakuna atakayezuia. Maana kanisa sasa hivi limetekwa na shetani, kweli haipo. Kazi yake, yani kwa jina la kanisa lake limekuwa ni mahali pa kukusanyia pesa tu. Watumishi ni waongo, wamekuwa wazinzi, wamekuwa uza madawa kulevya. Akaniambia Hebron, mtumishi akiuza madawa kulevya ina maana ni mimi natukanwa. Na kila mtumishi ambaye Mungu anamtumia ina maana Yesu yuko ndani yake. Sasa kama anauza madawa kulevya, huyo sio mtumishi wake. Ameniambia niwaambie watu wote mbatizwe ubatizo wa maji mengi aliobatizwa yeye. Huo ubatizo mwingine si wa kwake kabisa, na kila ambaye amebatizwa ubatizo tofauti na huo hataenda mbinguni. Na hata hao wanaobatiza si watumishi wake, maana yeye hakuwafundisha wanafunzi wake hayo. Hata katika kitabu cha Biblia haupo. Kwa hiyo mnapoteza muda, na ninawaeleza wazi, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe una cheo gani chochote, kama umebatizwa na maji hayo, wewe sio Mkristo, kwa sababu Kristo hakubatizwa hivyo. Natafuta katika Biblia imeandika, ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii huu. Sasa haya yametoka wapi? Mnamwabudu Mungu msiyemjua. Mungu mnatakiwa mfuate kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Akanieleza pia kuhusu barikio. Wote wanaobarikiwa wakiwa watu wazima sio mpango wake. Tafuta kwenye Biblia ambayo ndio katiba yake. Sasa mnafanya kazi gani? Hii ni kazi ya matakataka isiyo na mbele, ni kazi free kabisa, wala Mungu hapendezwi nao. Na watu mnatakiwa muelewe, msikilize. Haya ni mapokeo yaliyoletwa kutoka Ulaya baada ya wale watumishi waliomkataa Mungu wakabadilisha, wakiingiliwa na shetani. Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi ya mpinga Kristo. Imeandikwa msiabudu sanamu, lakini kanisani mnamtaja Yesu halafu bado mnashika masanamu. Je, ndugu watazamaji, Yesu anashirikiana na sanamu? Jibu ni hapana. Sasa njia ielewe, hawa wamekwisha kupotea. Na mimi nakwambia ukweli na nitaendelea kusema ukweli na kufichua kila uovu, maana yeye ndiyo yuko ndani yangu, wala sio kaniona mimi ni Hebron. Mimi nilikuwa sijui hata kusoma Biblia. Amenitoa kwenye kazi ya kuendesha watalii nilivyokuwa nikifanya Serengeti kama nilivyo, akanibadilisha, na ndio nakueleza ujumbe. Maana wamemkataa, amewaonya, wamekuwa Freemason, wamekuwa wachawi kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Afrika watumishi wameoza. Msitishwe na habari sijui nabii nani, hakuna. Wameamua kutumia jina hilo, wanafanya uchawi. Nchi zimeharibika, wananchi wameharibika, kwa sababu manabii ni watapeli, manabii ni waongo, manabii wako kwa pesa tu. Hao ni manabii wa Mungu, si manabii wa Mungu. Lakini Yesu ameniambia mwisho wake umefika. Kuzimu nimeshabomoa na wanaenda kuporomoka na watakamatwa, wala hakuna chochote ambacho kitakachosalia. Yesu peke yake mwenyewe anawaadhibu, na kazi hiyo amekwisha kuianza, na imeanzia Tanzania. Walizoea, imeanzia Tanzania, na hakuna atakayeweza kudistopisha. Mungu astopishwi, ajaribu ataondoka. Mambo mengine aliyoniambia Yesu ni wizi wa masadaka. Sadaka ya kweli ni fungu la 10 na shukurani. Hizo za ujenzi, nyingine zote ni za uongo. Na pia ameniambia niwaambie ya kuwa yeye sio omba omba. Mungu yeye ni tajiri.
Hao wanaoombaomba wote hajawaita, maana kama mtumishi amemwita anamwandalia njia. Msidanganyike na habari ya jina la Yesu. Jina langu watu wanalitumia vibaya, kwa sababu wamejua jina langu lina thamani, ndio wanatafutia pesa. Na nyie mnahangaika, mnateseka, mkilia, lakini hakuna chochote. Lakini mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine aliloniambia, kuna watu wengine wanajiita Yesu. Hebu nikuulize ndugu mtazamaji, wao walizaliwa na Maria? Wao walikufa na kufufuka? Akili kichwani. Nchi imeharibika sababu ya hawa watumishi ambao wamemwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu anazidi kupiga nchi. Wamebaki kulaumu viongozi, hawafanyi kazi, viongozi wanatenda vibaya. Wao ndio sosi, waache kuwalaumu viongozi. Lakini Mungu ameshawanyanyua viongozi na Tanzania ndio Eden. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine aliloniambia, nitazungumza kwa kifupi, nijaribu kuyapanga, maana mengine yote utayapata katika vitabu changu cha jinsi kanisa kilivyotekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine aliloniambia lingine, habari ya kuandika majina masadaka. Yeye amesema utoapo sadaka yako kushoto wala kulia isijue. Sasa hawa watumishi wanaandika majina ya ujenzi ya matofali, wanatoa mpaka vyeti vya congratulation. Je, Biblia imeeleza hivyo? Jibu sivyo. Amenituma niwaambie watumishi sasa hivi wananyang'anya mpaka waumini wake zao, si watumishi wake hao. Amenituma niwaeleze watumishi wa sasa hivi wanauza madawa kulevya. Amenituma niwaeleze watumishi, ukiingia katika mtandao wa Freemason, majina yote unayokuta ni kweli, maana lazima atoe damu, lazima avue nguo uchi, aingie kwenye hicho chama cha Freemason, jina lake liweze kuingia huko. Kwa hiyo sasa Yesu anafanya kazi na Freemason, lazima mfunguke. Lakini njia zake sio njia zetu. Yeye mwenyewe anajua anachokifanya, na kazi ameshaianza na serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha dunia nzima, kila mahali pameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kumeoza, msitisho na miujiza imekuwa ni mazingaumbwe. Mungu hajawaita, wanatafuta pesa tu. Hata wanaombaomba kwenye TV, sio yeye amewaita. Maana kama amewaita, ameniambia yeye angetengeneza njia, lakini hiyo sio njia. Wanawaibia pesa, ni uwizi. Wanaibia viongozi wa serikali uwizi, mawaziri, watoto, kila kitu. Ameniambia ndio wanaongoza kutoa makafara kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia niwaeleze, msidanganyike na kuimba muda mrefu kanisani na kutembea hata na kubeba misalaba. Yeye hakai kwenye mbao, yeye yuko mbinguni. Imeandikwa, muabudu Mungu katika roho. Nyie mnakwenda wapi? Ameniambia niwaeleze, mtu akifa kama hajatengeneza maisha yake, basi mnadanganyika na hizi ibada za wafu, ni uongo. Amenituma niwaeleze ukweli. Amenituma niwaeleze ya kuwa yeye anawapenda. Mnaodanganyika msidanganyike tena. Hata unavyosikiliza sauti hii unafunguliwa. Na uendelee zaidi kusoma kwa vitabu katika website yangu ya www.prophethebron. Utazidi kufunguka, na shida yote inayokusumbua imeshindikana dunia nzima, wewe njoo. Maombi ni bure, unafunguliwa bure, umepewa bure, toa bure. Hayo mengine yote ni ya uwizi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia kwa sauti ya uchungu sana, Hebron, kwa nini wanatumia jina langu na hawanitaki? Akaniambia, midomoni mwao wananitaja Bwana, Bwana, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, ni walevi. Akaniambia, mimi Yesu sifanyi biashara. Mimi Yesu nimekwisha kueleza usichukue riba. Sasa makanisa leo hii ndio yana mabenki. Mabenki ni kwa ajili ya waumini na serikali. Ya Kaisari mpe Kaisari. Hayo hayamhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mengineyo mengi utaendelea kufuatilia katika vipindi vyangu vya redio na makala na vitabu, utafunguka. Mwezi uliopita, siku moja katika nchi ya Tanzania, katika watoto walikufa watu 18 tu ndio walikuwa wameenda paradiso. Na kuanzia mwaka 1949 mpaka Leo hii tarehe 12 mwezi wa 12 2013, hakuna kiongozi yote, iwe mfalme iwe rais, ambaye ameenda paradiso. Sasa ndugu watazamaji, kama ni viongozi wanaoambiwa ni marais, lakini bado hawaendi, Mungu yuko kwenye haki. Kaa kwenye haki, tengeneza maisha yako. Mnadanganywa na hao ni wapinga Kristo. Ninakueleza ukweli, kama hutaki shauri yako. Hujui leo upo au kesho kutwa, mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ila nakutia moyo, mtafute Bwana Yesu wa kweli, maana makristo wa uongo wamezidi, ndio wamejaa kila mahali. 98% dunia nzima ni makristo wa uongo. Na kama wewe umeshiriki hayo mafunzo, na wewe pia ni Kristo wa uongo. Hata mimi nilibatizwa kwa kikombe, maji ya kikombe. Ile ni chapa 666, lakini wewe huwezi kuibiwa kama ni 600. Inakuja katika roho, maana kila mtu angejua angekimbia. Makanisa sasa hivi yamekuwa ni makaini, yana roho ya laana tu, hayatendi vema, yamekwenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Uokoke, kamate Yesu katika roho na kweli. Hata makanisa ya wokovu yameoza, ya dini yameoza. Yesu hakuleta dini. Yesu hana dini. Yesu hana dini. Dini yake ni wokovu. Na Mungu akaniambia, Hebron, mimi nimeumba watu wote. Mimi sijaanzisha dini. Watu wote mimi ndiye nimewaumba, ni wangu, wanirudie mimi kupitia mwanangu Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye njia ya uzima na kweli. Na hata ule mwisho utakapofika, yeye ndiye atakayekuja. Dini nyingine wanamuita Nabii Isa. Sasa wewe kama hujakuwa mwanachama wake, unategemea nani akuchukue? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda mbinguni, ingia kwenye chama cha Yesu. Okoka, mshike yeye. Siku akija atachukua wale walio kwake. Nimekueleza, yakae ndani yako. Lengo kubwa alilonipa mimi kazi Yesu ni kuupindua ulimwengu toke kwa shetani umrudie yeye. Na masomo aliyonifundisha na yale ambayo nikueleza utayakuta ndani ya vitabu vyangu na CD na katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Na yeye peke yake ndio ananifundisha. Mimi sihitaji kufundishwa na mwanadamu, wameniambia wameoza, kwa sababu yale aliyowatuma wamekataa kuyafanya. Mafundisho makubwa ni pesa, wizi, kuibia watu mali zao. Kwa hiyo unataka kwenda mbinguni, soma vitabu vya Nabii Hebron, utafunguka. Yako matoleo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe usiogope, maana anakupenda, lakini ukikubali kuenenda na yeye, ukiwa kinyume, bye bye. Lakini watu wengi wamekuwa sio kinyume, kwa sababu hawaelewi, wamefundishwa uongo. Kama wewe umefundishwa ubatizo wa kikombe ndio ubatizo wa Mungu, wakati ni wa uongo, tayari wewe umeshamwabudu Mungu wa uongo. Kama wewe umebarikiwa ukiwa mtu mzima badala ya kubarikiwa kama Yesu. Yesu alikwishaonyesha njia. Sasa una cha kujitetea na cha kujiuliza, hao watumishi wametoka wapi? Ni wa kweli au wa uongo? Kama wanafundisha masomo ya uongo, ni waongo. Usitishwe na sauti mtu ananena, hata mapepo yananena. Haya nakueleza kwa ujasiri kabisa, wala sihitaji ulinzi wa mwanadamu aina yoyote. Baba yangu wa mbinguni ndiye yuko na mimi peke yake, na mimi namwazibisha kusema ukweli, na nitaenda dunia nzima kwa wakati wake na muda wake. Na Tanzania ndio Eden, na injili imeanza, na mataifa yatakuja Tanzania kufuata injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni uovu, ni uovu, uovu. Imebakia sasa hivi ni kuwalaumu wanadamu ambao si watumishi. Wana makosa, wana makosa. Chanzo ni watumishi wameoza. Mwalimu akishaoza atafundisha uozo na uozo utapokelewa. Wengi wamejichanja, mili yao haifai. Wengi wamejiita, wamejifanya, wamefanya kazi ya Mungu kwa kutumia jina lake, wakaweka na uchawi huko. Watu waone mapepo wanalialia nganga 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 nganga, wanaiba nyota. Mikutano inafanyika mingi sana, lakini wanaokwenda kule ni kuibua nyota tu.
Ndio malengo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope, mwisho umefika, na kazi hiyo nimeshaianza. Dunia nzima nimebomoa, japo niko Tanzania, na nitapenya kila mahali. Kila mtu anayetaka kumwona Mungu ni wakati wa haki yake. Haijalishi una cheo gani au nini. No, kwa Mungu hakuna, wote ni sawa. Na ndio nampresenti Mungu wa kweli. Mambo ya uongo bye bye. Shetani hana chake tena. Asante sana. Karibu endelee katika kusoma makala na vitabu na kanisani kwangu Arusha Moshono. Utahudumiwa bure. Uponyaji ni hapo hapo. Mungu awainue, Mungu awaokoe. Muijue nuru na nuru iweke wazi. Uongo muujue na uwakimbie.